Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Shukran pia kwa mtangazaji mwenzangu Sofia Kilumanga ambaye amekusomea taarifa habari na baadaye kukupitisha kidogo katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Na sasa utakuwa nami Faraja Sendegia, tutakwenda pamoja mpaka pale mwisho tukiwa na mada tofauti tofauti. Kama kawaida, Morning Trumpet tunakupa nafasi ya kuchambua mambo ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Na leo pamoja na mambo mengine ambayo tutayazungumza hapa, lakini pia tutaangazia ripoti ya hivi karibuni iliyotolewa na Taasisi ya Chakula na Lishe ikionyesha kwamba hali ya tatizo la utapiamlo linachukua sura mpya sasa. Zamani ukizungumza utapiamlo unazungumzia watu waliokondeana, watoto waliokondeana na hasa katika maeneo ya vijijini, lakini sasa tunaambiwa katika maeneo ya mijini hali ni mbaya zaidi. Ukiambiwa hivyo unaweza ukashangaa kidogo, lakini Dar es Salaam na Kilimanjaro ni mikoa inayotajwa kuwa na hali mbaya katika tatizo hilo la utapiamlo. Lakini utapiamlo ni nini na hali ikoje? Hapa studio tumewalika Adam Hans, huyu ni afisa mtafiti kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe. Karibu sana Bwana Hans.
Asante sana.
Lakini pia ameambatana na Juliet Shine, huyu ni afisa wa utafiti upande wa lishe. Hans ni mtafiti kwenye eneo la takwimu, lakini pia Juliet mtafiti katika eneo la lishe kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Lishe, dhana ambayo kidogo inasumbua sana kueleweka, lishe kwamba ndio asili ya uumbaji wa mwanadamu mwenyewe. Labda tuanzie na hii dhana ya tunaposema lishe tunamaanisha nini? Hili ni lako Juliet.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi Taasisi ya Chakula na Lishe tuko chini ya Wizara ya Afya, na jukumu letu hasa ni kwa ajili ya kufanya tafiti za masuala ya lishe, vile vile pia kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya chakula na lishe, na vile vile pia kutoa elimu kwa jamii nzima kuhusu masuala mazima ya lishe, chakula na lishe. Tukiongea dhana ya lishe, lishe ni tofauti na chakula. Lishe na lishe.
Ndio maana inaitwa chakula na lishe.
Lishe kwa kitaalamu tunasema kwamba ni ule mjumuisho au mchakato mzima wa mtu anapokula kile chakula, tangu kinavyoingia tumboni, kinavyosagwa,
Na bila shaka kuandaliwa pia.
kabla ya kuandaliwa sasa ni kinakuwa ni chakula, lakini lishe inaanzia hapo kwanza, ile mchakato mzima jinsi mtu anavyokitafuna kile chakula, anavyokimeza, kinavyosagwa, kinavyotumika kwenye mwili, hatimaye sasa tunaona matokeo.
Aha.
Hiyo ni dhana nzima ya lishe. Lakini chakula tunasema kwamba chakula ni aina yoyote ya kitu, lakini lazima ndani yake kuwe na kirutubishi. Hicho ni chakula. Kwa hiyo chochote, lakini ndani lazima kuwe na nini? Na virutubishi. Tunasema ni chakula. Sasa tunaona tayari kuna tofauti. Kwa hiyo chakula kinatakiwa sasa kiandaliwe kiwe na virutubishi vya kutosha, ili mtu akila sasa kile chakula kiwe na virutubishi vya kutosha, viweze kumsaidia aweze kuwa na matokeo mazuri. Hiyo ndo dhana nzima.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa tunapokuja kwa swala la utapiamlo sasa. Utapiamlo sasa ni ile hali aidha kupungua sasa kwa virutubishi mwilini au mtu anakuwa amezidisha virutubishi mwilini. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema ni undernutrition kwa upungufu wa virutubishi au overnutrition kwa kuzidi kwa virutubishi. Kwa hiyo sasa kwa Tanzania tuna hilo tatizo. Zamani tulikuwa na tatizo la kupungua kwa virutubishi mwilini, hasa kwa watoto, watu wenye matatizo labda ya virusi vya ukimwi, wagonjwa, wazee na makundi maalum yalikuwa na hilo tatizo la kupungua kwa virutubishi, na tumepambana nalo kwetu katika tangu taasisi yetu ilivyoanzishwa. Sasa siku zinavyoendelea, mabadiliko yanavyoendelea kutokea, sasa tuna tatizo sasa la kuzidi kwa virutubishi ambalo tunaliona sasa viriba tumbo, tunaona maeneo ya mijini watu wanakuwa na uzito uliozidi, wanakuwa na unene, na maeneo mengi ya mijini ndio hii hali inayoonekana kwa sasa. Lakini sio kwa watu wazima tu, hata kwa watoto. Tunaona watoto sasa hivi walioko mashuleni ni wanene ukilinganisha na ule urefu wao. Na hayo sasa yote sasa tunakuwa na matatizo mawili yanayoendana sambamba. Nyuma kuzidi kwa virutubishi ilikuwa ni tatizo kidogo sana. Labda mwenzangu sasa atatoa takwimu kwamba tulianzia wapi na sasa hivi tuko wapi. Kwa sasa ndio mambo haya sasa tunapambana, tunaita kwa Kiingereza kwamba ni double burden of malnutrition, kwamba tuna tatizo bado la kupungua kwa virutubishi, lakini bado kuna tatizo la kuzidi kwa virutubishi ambalo sasa linaanza kujitokeza.
Hans, tatizo na tafiti zinasemaje?
Asante ndugu mtangazaji, lakini kama alivyoongelea mwenzangu, kwa sasa na kama ilivyokuwa ada zamani, tulikuwa tunajua Tukiongelea utapiamlo, mtu anadhani, ana ile dhana kwamba mtu anakuwa ni mnyongefu mnyongefu tu, lakini akionekana hapa yuko kama wewe hivi kidogo na shati linagoma kufunga, basi huyu alikuwa afya yake ni bora. Sasa kipindi hicho tulivyokuwa tunaanza kupambana na utapiamlo, tulikuwa tuna dhana hiyo tu moja. Lakini sasa tukiangalia takwimu kuanzia pale tulipokuwa tunazirekodi, tunazitafuta mpaka leo, tumeona kweli utapiamlo ule, ile tunasema watu wenye ile undernutrition wamekuwa wakipungua kweli. Lakini tumekuwa tukiongeza idadi ya wale ambao wana uzito ulioongezeka. Sasa ulioongezeka nao na viwango. Kuna ulioongezeka kawaida, lakini kuna viwango ukifika unaitwa uliokithiri. Sasa uliokithiri ndio unaitwa sasa kiriba tumbo. So takwimu zinatuonyesha kwamba kati ya mwaka 2010 mpaka 2016 viwango hivi vimeongezeka karibia asilimia 40, kwa sababu kwa mfano Dar es Salaam ndio ilisemwa na Kilimanjaro. Hii mikoa miwili mwaka 2010 ilikuwa na Kilimanjaro ilikuwa na asilimia 35. Hichi ni kiashiria cha wakina mama walio katika umri wa kuzaa ni miaka 15 mpaka 49. Asilimia 35 Kilimanjaro ya wakina mama hawa walikuwa na uzito ulioongezeka, kimaanisha ni ule ulioongezeka pamoja na ule uliokithiri kwa ujumla wake. Viwango hivi vimeongezeka sasa kutoka asilimia 35 mpaka asilimia 41.9 mwaka 2016. Kwa maana hiyo kama hatujakuwa hatujafanya sawa kuanzia 2016 mpaka sasa hivi, ina maana viwango hivyo vinawezekana kabisa vikawa vimeongezeka. Kwa Dar es Salaam na kwenyewe viwango vilikuwa ni asilimia 44.5 mwaka 2010. Sasa hivi tunaongelea 46.8. Yaani ukichukua kundi la kina mama wenye umri wa kuzaa 10, inawezekana kabisa 4 mpaka 5 wanawezekana ni wakina mama wenye uzito ulioongezeka ama ule uliokithiri. Kitaifa hatuko pia salama kwa sababu viwango hivi vimeongezeka kuanzia kutoka asilimia 21.5 mwaka 2010 kwenda asilimia 28. Yaani kati ya watu watatu katika 10, karibia watu watatu watakuwa na aidha wameongezeka uzito ulioongezeka ama uliokithiri. Sio sisi tu, hata kidunia. Utafiti uliofanyika mwaka 2016 wa kidunia wa masuala ya lishe unaonyesha kabisa karibia katika idadi ya watu wazima bilioni 5, bilioni 2 inawezekana kabisa wakawa na uzito ulioongezeka ama uliokithiri.
Au uliokithiri.
Kwa hiyo hatuko wenyewe. Hili tatizo japokuwa sisi kwetu ni kubwa, lakini ni tatizo ambalo linaathiri, linakumba sehemu nyingi sana.
Tatizo ni nini? Kwa nini hali iko hivi? Kwa nini watu kuongezeka? Na wala yani sijui kwa nini?
Ni kwa nini watu kuongezeka? Watu tunaongezeka kwa sababu tumebadili tabia. Tabia zetu za ulaji zimebadilika. Tukiangalia nyuma tulivyokuwa tunakula na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi ukitaka kupata vitu vyenye mafuta mengi mahali popote, uwe ni kijijini, uwe ni mjini, unapata. Zamani ulikuwa sio rahisi kupata chips vijijini, lakini sasa hivi ukitaka chips unazipata. Mihogo hatupiki tena kama tulivyokuwa tunapika zamani. Sasa hivi mihogo tunakaanga. Ukija kwenye masuala mazima ya ufanyaji mazoezi, tumebadili. Siku hizi tuna kila mahali pana bodaboda. Hatua chache tu mtu anachukua bodaboda.
Na maeneo ya mazoezi yamebadilishwa kuwa biashara. Kwa hiyo wafanya mazoezi ni wenye hela.
Ehe, ndio hiyo hiyo kwamba mtu anaona kwamba kufanya mazoezi hapana. Lakini pia kuna vitu vingine mtu anamuona mtu akiwa mnene, inaonekana kama ni ufahari, ana hela.
Ufahari.
Sasa jamii yenyewe ile perception yenyewe jamii pia nayo ni tatizo.
Na mara nyingi ndivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa na vile vile tukiangalia mabadiliko katika teknolojia, siku hizi watu hawatumii nguvu katika kufanya kazi. Zamani ulikuwa mtu anatumia labda kufua nguo kwa kutumia mikono, sasa hivi tunatumia mashine. Yaani kuna mabadiliko ya vitu pamoja na tabia za ulaji, pamoja na uandaji wa vyakula vyenyewe. Hayo yote sasa ukiyajumuisha sasa na upatikanaji wa vyakula. Zamani tulikuwa tunasikia tu maduka makubwa makubwa yanayoandaa vyakula, lakini sasa hivi mjini Dar es Salaam yapo tena sehemu nyingi ambavyo vinaandaliwa vyakula vyenye mafuta mengi, vyenye chumvi nyingi, vyenye sukari nyingi. Hasa matokeo hayo sasa yanatusababisha sasa watu waongezeke uzito.
Na ni kwa nini sasa tunaongea kwa nini uzito tunaionea kwamba ni tatizo? Ni tatizo kwa sababu mtu anapokuwa na uzito mkubwa ni kiashiria kimoja, ni kiashiria kikubwa cha kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza: kisukari, magonjwa ya moyo, baadhi ya saratani, pia na magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa. Hayo yote yanasababisha, kiashiria kikubwa ni uzito au unene uliozidi. Kwa sasa tukiangalia sasa hali ya magonjwa sasa hivi, magonjwa yasiyo ya kuambukiza nayo yanakuja juu, na ni kwa sababu tu kwamba swala zima la watu wameongezeka uzito unapelekea sasa watu kupata hayo magonjwa.
Nakushukuru Bwana Hans, nataka nilete lawama kwa TFNC kwamba nyinyi mnafanya utafiti na kutupa takwimu ya hali ilivyo mbaya, lakini ni kwa kiasi gani vile tunavyotakiwa kufanya ili kujiepusha na hatari tunapata hizo taarifa?
Naam.
Mnafanyaje?
Kweli ni swali zuri na hii hapa leo ni mojawapo ya juhudi ambazo tunazifanya kwa sababu matatizo ya lishe ama utapiamlo aina zake ni nyingi. Kwa hiyo hata zile mahala pa kupitishia hizi jumbe na kwenyewe ni nyingi. Kwa mfano katika kipindi hiki serikali imeamua kuwekeza sana kwenye utoaji wa elimu haswa kule katika jamii husika. Kwa mfano kuna afua nyingi sana na elimu nyingi sana zinaendelea katika halmashauri zetu kote nchini ya jinsi ya kuwaelewesha watu juu ya matatizo ya lishe, lakini na jinsi gani wataondokana na matatizo haya. Ukiangalia kuanzia mwaka 2016 ambako tumeanza kutekeleza mpango wa pamoja wa masuala ya lishe nchini, kila mdau amepewa jukumu hilo, kwa sababu si serikali tu itafanya kazi yenyewe ikaondoa matatizo ya lishe, kwa sababu lishe inamkumba mtu hata hajafika hospitali. Kwa hiyo hata nyumbani kwetu au jirani yako au nani atakuwa na tatizo hili, kama shughuli hizi hazijaanzia kule katika jamii. Lakini kila mmoja, si vyombo vya habari, si serikali, si taasisi za dini, kila mmoja akifanya wajibu wake wa kuelimisha jamii kuhusu matatizo ya lishe, athari zake na ukubwa wa hili tatizo, tutaona vitu vingi sana vikiendelea. Lakini inawezekana katika nafasi moja au nafasi nyingine hatujatoa elimu ya kutosha. Kwa hiyo hata ukiangalia sasa hivi afua nyingi zinawekezwa juu ya kuelimisha jamii juu ya madhara lakini na ukubwa wa tatizo la lishe katika jamii zetu.
Kasi ya ongezeko la ubunifu wa masuala ya kupendezesha vyakula, kasi inaongezeka sana kuliko kasi ya kutoa elimu ya ulaji unaofaa. Sasa tunakutana na taarifa ambazo pengine zinatuchanganya. Labda nichukue moja ambayo nimeiona katika article moja ya gazeti, nasema kwamba hatari ya, sikumbuki, lakini anajaribu kuonesha kwamba kuna hatari kula dona, nafaka nzima, na wakati wataalamu wa lishe wametuambia hiyo ndio chakula inayofaa.
Ni kweli kama tulivyosikia kwamba kweli kuna tatizo la sumukuvu. Kweli lipo tatizo, lakini serikali pia inapambana nalo katika kuhakikisha kwamba mahindi yanayozalishwa ni salama. Na tujue kwamba sumu kuvu ni fungus tu wanapanda kwenye, wanakuwa wanaota kwenye yale mahindi. Na kwa nini wanaota fungus? Kwa sababu ya uhifadhi mbaya wa nafaka ile. Lakini sio kwamba serikali imeacha, inapambana na hiyo hali. Lakini tumeambiwa kwamba tule kwa kuhakikisha kwamba ile nafaka unaiandaa kwa usalama, kwamba usiende tu kununua dona, labda unga wa dona tu dukani. Nunua mahindi yako, hakikisha yale mahindi umeyachambua vizuri, umetoa yale mahindi ambayo yanaonekana kwamba tayari yameshafanya nini, yameshaanza kuoza. Na hiyo sasa itakusaidia kuhakikisha kwamba unapata unga ambao ni salama. Na ukipata kama una mahindi, labda umevuna mahindi yako, hakikisha mahindi yale yamekauka vizuri, alafu yanahifadhiwa vizuri, au kabla hujaandaa uyaoshe vizuri pia ili kuondoa ile uchafu. Kwa hiyo sio kwamba bado kwamba kuna hili tatizo, lakini sio kwamba serikali imekaa. Bado wenzetu.
Kwa nafaka nzima si tatizo, yani kwa maana ya ulaji wake ndio tunaoshauriwa kula, lakini tatizo linakuja kama haikutunzwa na kuandaliwa vizuri.
Yeah. Yes. Sawa kabisa. Lakini kama imeandaliwa vizuri haina shida. Yeah. Unajua tatizo kila kitu ni tabia. Yaani kwamba hata wakulima nao wamebadilisha mpangilio mzima wa uandaaji wa vitu vyao wanavyohifadhi. Lakini kwa kawaida kabisa nafaka mahindi ni salama. Kama yatakuwa yamewekwa vizuri, yamehifadhiwa vizuri, ni salama.
Yeah.
Rahisi sana kina mama na tuseme wazazi kufuata maelekezo ya namna ya kumpa lishe mtoto mchanga, lakini kadri mtoto yule anavyokuwa, ule ubunifu wa kumlisha unaanza kubadilika, anaanza kula tu vile maisha ya kawaida ya kibinadamu. Sasa sijui tunafanyaje ili kumaintain huo utaratibu wa hata mtu mzima kula kwa nidhamu ile ile ambayo tunaelekezwa kwa mtoto mchanga.
Asante. Unajua mtoto ulaji wake unakuwa unasimamiwa na mzazi ama yule anayemtazama mtoto. Mtu mzima ana uchaguzi. Kwa hiyo kama wewe hapa ukitoka hapa ukienda pale kwenye ile kafeteria yako pale nyuma utakula unachokihitaji, lakini mtoto tunampa chakula.
Anajisimamia mwenyewe.
Sasa tatizo liko wapi? Pia nadhani tunasahau kwamba naye mtoto kuna aina ya ulaji wa mtoto. Sasa mwenzangu ataongelea zaidi ni jinsi gani mtoto anatakiwa alishwe, lakini takwimu pia zinatuonyesha mtoto kuna alivyoongelea kwamba mwanzoni kwamba kuna matatizo ya lishe pungufu ambapo mojawapo ni udumavu. Sasa udumavu mtoto inaonyesha kabisa udumavu unatokea pale ambapo mtoto nafasi kubwa ya mtoto kudumaa kama atakuwa ametoka salama kwa mama yake tumboni, unatokeaga pale tu ambapo anaanza kulishwa chakula. Sawa, tunasema pale ambapo anapata chakula cha nyongeza, kwa sababu mtoto akizaliwa na chakula chake anatakiwa anyonye miezi 6.
Ni maziwa mama.
Sasa anapoanza kulishwa, aidha ametimiza miezi 6 ama kwa wale ambao wanaanzishia kuwalisha kinyume cha taratibu kabla ya miezi 6, pale ndipo udumavu unapotokea. Ni kwa nini? Ndio hiyo tudhani inapokuja vyakula anavyolishwa vitakuwa ni vya aina gani, lakini vile vile na usafi, lakini na idadi ya milo ambayo yule mtoto anatakiwa ale. So ukiangalia kwa sasa hivi mtoto mdogo kama yule, viwango vya ulishaji bado ni viko chini sana nchini. Nadhani havijafika 20% kitaifa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado tatizo hilo bado kwa ulaji kwa watu wazima ni shida, lakini kwa watoto wetu pia ni shida, kwa sababu wazazi wanawachukulia watoto kama na wao wanakula kama wao. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tukijiulizana hapa nyumbani, kweli mtoto anapewa kuna chakula cha mtoto kinaandaliwa chenyewe? Si kakishakuwa kubwa kubwa vile kanapewa na sisi tunachokula. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya vitu ambavyo tunaona ni viko katika jamii yetu. Kwa hiyo ubunifu ni upi? Ile swali lako uliongelea kuhusu ubunifu. Sasa hivi tunataka tufikie huko kwa wale ambao wanaandaa vyakula, yani either mama ama yoyote ambaye anamwangalia yule mtoto, kuwaeleza ni jinsi gani wanatakiwa waandae chakula cha mtoto na katika umri gani mtoto anatakiwa aleje.
Nataka kuongezea.
Okay, asante sana. Yaani labda tuseme tu kwamba yani swala la mtoto, utunzaji wa mtoto unaanzia tumboni. Tuna swala zima la siku 1000. Na hizi siku 1000 zinaanzia wapi? Ni tangu mama anapokuwa amebeba ujauzito. Ukizihesabu mpaka mtoto anapotimiza miaka 2, ni siku ambazo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba hii lishe ya mtoto inaboreshwa. Kwa hiyo sasa mtoto mama anapokuwa mjamzito ahakikishe kwamba anakula vyakula ambavyo vitamfanya yule mtoto aliyeko tumboni aweze kukua vizuri, azaliwe na kilo zaidi ya kilo 2.5. Akishazaliwa sasa, kuanzia mwezi 0 mpaka miezi 6 anyonyeshe maziwa ya mama pekee. Lakini tukija katika hali ya kawaida katika jamii zetu sasa, ndio mara mama kachanganya vimaji, mara kampa vijuisi, bado mtoto anapaswa anyonye maziwa ya mama pekee chini ya miezi 6 ili aweze kukua vizuri, kwa sababu katika ile umri wa chini ya miezi 6 kwamba mwili wake unaweza tu kumeng'enya maziwa ya mama na sio vinginevyo. Kwa hiyo akipewa vitu vingine, ina maana kwamba yule mtoto sasa atakuwa na uwezekano wa kudumaa, kwa sababu vyakula atakavyopewa havitaweza kumeng'enywa vizuri, matokeo yake itamsababisha adumae. Akifikisha miezi 6 sasa na kuendelea sasa, anapaswa sasa aanze kupewa vyakula vyenye virutubishi vya kutosha kutoka katika makundi matano ya vyakula. Kundi la nafaka, mizizi, na vyakula na ndizi za kupika, apewe vyakula vya jamii ya kunde na vyenye asili ya wanyama, apewe matunda, apewe mboga mboga, na vile vile pia chakula cha mtoto kiboreshwe kwa kuongezwa aidha na sukari au kuongezwa kidogo mafuta ili kuweza kukiboresha zaidi. Lakini sasa unakuta katika hali ya kawaida vitu hivyo havifanyiki. Mama mtoto anaweza akapewa uji, labda uji tu na sukari.
Sasa matokeo yake ni nini? Hapati virutubishi vya kutosha ili aweze kukua vizuri. Kama mwenzangu alivyosema, idadi ya milo, mtoto, tumbo la mtoto ni dogo, haliwezi kubeba chakula kama mtu mzima. Kwa hiyo anatakiwa mtoto aanze alishwe mara 5 au zaidi kwa siku. Na kama ananyonya aendelee kunyonyeshwa maziwa ya mama, afu baada ya hapo sasa ndo apewe vyakula. Lakini kwa kawaida unakuta mama anaanza kumpa mtoto chakula, alafu ndo anamuongeza sasa maziwa, anasema kwamba ngoja ashushie. Kumbe angepaswa aanze kunyonya kwa sababu bado maziwa ya mama ni muhimu, na baada ya hapo apewe chakula kwa ajili ya nyongeza. Alafu pia huduma kwa ujumla, kwamba yani mtoto mama ametoka labda ameenda kwenye shughuli zake za kilimo, hajui mtoto wake anakula nini. Kwa hiyo anakuja kulishwa kama mtu mwingine tu wa kawaida. Swala zima la usafi, chakula chenyewe kimeandaliweje. Kwa hiyo hayo yote yanaleta tatizo la watoto kudumaa. Na
Kwa hiyo tuseme watoto ambao wanapita katika hizo hatua bila kudumaa, tuseme tu wameishi kwa neema ya Mungu tu, kwa sababu katika mazingira ya kawaida ya maisha yetu changamoto ni nyingi ambazo zitamfanya mama si kwa makusudi ashindwe kumnyonyesha mtoto wake kwa miezi 6, iwe mjini iwe vijijini, sio?
ila tatizo kubwa pia unakuta sasa ni ile tuseme msukumo wa kijamii.
Yeah.
Unakuta mama mkwe, bibi, nani wale wanaomzunguka mama, hata kama amepewa elimu kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini wale wanaomzunguka bado wanatumia ule uzoefu wao wa nyuma, mimi mpaka nilomlisha mtoto wangu vile. Kwa hiyo sasa matokeo yake anapata influence hata kama ana taarifa ya kutosha. Na kwa kweli kwenye swala la ulishaji na matunzo ya watoto imefanyika kazi kubwa sana. Lakini sasa ile taarifa wanayoipata kutoka kwenye vituo vya kutolea huduma, anaporudi nyumbani sasa anaenda kukutana na mchakato mwingine wa watu wengine wanatoa uzoefu wao. Lakini bado sio kwamba tumeacha, lakini bado tumewashirikisha pia. Sasa kuna mkoba wa siku 1000 kuhakikisha kwamba jamii nzima inashirikishwa. Babu anajua, bibi anajua, wote wanaomzunguka mtoto wanajua jinsi ya kwamba mtoto alishwe namna gani. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa kufanya hivi inatuletea matokeo mazuri kwa jamii zetu, na tunavyoendelea kusambaza huu mkoba wa siku 1000, tunaamini takwimu zitakazokuja.
Mkoba wa siku 1000 ni upi?
Mkoba wa siku 1000 una taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na taarifa zinamhusu mama akiwa mjamzito, taarifa za mtoto akiwa ananyonyeshwa, taarifa za mtoto akiwa anapaswa alishwe vyakula vya nyongeza mpaka anapotimiza hiyo miaka miwili ambayo ni miaka muhimu sana ya mtoto katika maisha ya mtoto. Kwa hiyo kuna taarifa mbalimbali, kuna vipeperushi, kuna vimewekwa taarifa za kama redio ambayo inatoa hizo taarifa za jamii kuweza kusikiliza na kupata hizi taarifa za masuala mazima ya ulishaji wa watoto. Yeah.
Bwana Hans, wataalamu wa lishe ni wachache, sio?
Na bado si wengi,
Ni taaluma ambayo kila mtu ameivamia na anaifanya kadri anavyoona yeye inafaa.
ni kweli, lakini unajua kama utandawazi na kila kitu, lakini kuna wataalamu wa lishe ambao hawa ni wale wataalamu wa kusomea waliosomea na wamekuwa wamepata vyeti ithibati,
Lakini Hans, wakisoma wakimaliza wanaenda wapi?
wanaajiriwa. Serikali inaendelea kuajiri, lakini mashirika yasiyo ya kiserikali na yenyewe yamekuwa yakiajiri.
Na wanapoajiriwa mbona hatukutani nao? Ukiacha wale ambao wameanzisha taasisi zao za masuala ya ushauri, masuala ya lishe, lakini wale ambao ni rasmi kabisa kwamba hawa ni wataalamu wa lishe wa serikali, tunakutana nao wapi? Maanake nikienda hospitali nakutana na nesi na daktari, si wataalamu wa lishe, japo wana ABC za hayo mambo kwa sababu ya nature ya mfumo wa taaluma zao zimewaongezea hivyo vitu, lakini sio specialist wa lishe moja kwa moja, sio? Huone kama hapa pia ni tatizo?
Kweli ni tatizo kwa sababu hata kwenye hospitali zetu kuna baadhi sasa hivi kama hospitali kubwa zina maafisa lishe ambao wana jukumu la kutoa huduma za kilishe kwenye hospitali, kwa sababu sisi sote ni candidates wa kuumwa kesho, lakini sisi vile vile ni candidates wazuri sana wa matatizo ya kilishe. Kwa hiyo kuna wengine tuko nje ya hospitali, lakini kuna wengine wako hospitali tayari ambao sasa viwango vyao vya matatizo vimezidi sisi wengine huku mtaani. Kwa hiyo wale wanapaswa pia wakutane na mtaalamu wa lishe ambao japokuwa matibabu yataendelea, lakini ule upande mwingine wa masuala ya lishe uweze kusaidiwa na huyu afisa ambaye anapaswa. Lakini sasa hivi tunaona kuna wingi wa watu ambao either sasa tunajua vile vile kuna mamalishe Si kule tumewaita wale wakina mama wanaotusaidia chakula mtaani tumeita mama lishe. Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwamba ni dhana ambayo imeingiliwa. Sio kila mtu anayejiita yeye lishe lishe. Yule akisema changanya hiki changanya hiki, yeye ni mtaalamu wa lishe. Hapana. Afisa lishe, mtaalamu wa lishe ni yule ambaye amesomea na anauelewa na ni mtaalamu wa masuala hayo. Taasisi ya Chakula na Lishe yenyewe inatoa hiyo na nadhani iko katika mchakato wa kuona watu hawa wanatambuliwa popote walipo. Na mtu ambaye kama sio afisa lishe, kama sio mtaalamu wa lishe, basi hapaswi kuendesha kazi ambazo ni za lishe, kwa sababu yeye hana utaalamu huo. Hauwezi ukamwambia mtu achanganye mahindi, karanga, mhogo, vyote pamoja. Anayeweza kusema, anayejua hiyo content, anayejua mahitaji yako ya kimwili ya hivyo micronutrients kwenye mwili wako ni afisa huyu ambaye yeye ndo atakushauri sasa, fanya hiki na hiki na hiki ili kutimiza mahitaji ya mwili. Mwenzangu aliongelea awali kwamba vile vinavyo ile tunaosema viriba tumbo ni kwamba tu ulipata ziada ya kile unachokihitaji. Sasa kama uhitaji, mfano mzuri tu, kama gari lako limejaa mafuta, sasa wewe unaweka mafuta ili yaende wapi? Sawa. Kwa hiyo maafisa, wataalamu wa lishe ni kweli tunaendelea kufanya juhudi, serikali inaendelea kwa sababu imejiwekea malengo ya kwamba kila halmashauri nchini iwe na angalau maafisa lishe wawili.
Utapasu.
Hawa sio aliyesomea kitu kingine akaja akasema huyu ni afisa lishe. Hapana. Huyu ni yule ambaye amesoma chuo kinachotambuliwa na mwenye cheti ambacho kinamthibitisha kwamba huyu ni afisa lishe ambaye yeye ndo mtaalamu wa lishe. Kwa hiyo idadi ni kubwa sasa hivi, karibia kila halmashauri ina at least afisa lishe ambaye ni mtaalamu wa lishe mmoja nchini. Kwa hiyo idadi inaendelea kuongezeka na
Najaribu kuwaza anavyofanya kazi kwenye halmashauri pale, na yeye ni mmoja, halmashauri na watu laki kadhaa, anafanyaje kazi?
naam.
Ya, labda tu kwa kuongezea pia, hata wenzetu wa kilimo pia wana maafisa lishe ambao pia wanafanya kazi katika kuhakikisha kwamba vyakula vinavyolimwa pia vina virutubishi vya kutosha. Lakini pia umesema anafanyaje kazi katika halmashauri. Katika halmashauri zote Tanzania zimeunda kamati ya lishe sawa za halmashauri, ambapo sasa zinakuwa na wajumbe tukitambua kama kwamba swala la lishe ni mtambuka. Kwa hiyo lina wajumbe kutoka katika hizi sekta zote muhimu, ikijumlisha na kilimo, ikijumlisha maji na kadhalika. Kwa hiyo sasa hawa wote sasa wanashirikiana sasa katika kila mtu katika sekta yake kuhakikisha kwamba swala la lishe linakuwa mainstream katika eneo lake. Kwa hiyo sasa kwa kufanya hivyo tunategemea kwamba mambo yataendelea kubadilika. Lakini pia hospitali nyingine pia zimeajiri maafisa lishe. Hospitali nyingi tu kubwa zimeajiri, na sasa hivi pia kuna mchakato mkubwa tu kwamba waajiriwe katika maeneo yote ya hospitali. Huyu wa halmashauri aendelee kufanya kazi za kushirikiana na wenzake, lakini pia wa hospitali aendelee kuwepo na kuendelea kuelimisha jamii. Lakini pia sisi tunashirikiana na wenzetu pia wa elimu ya afya kwa umma. Tunaandaa vipindi vinarushwa kwenye mahospitali kwa mtu wakati anasubiri kupata huduma pale, anapata sasa pia elimu ya lishe wakati anasubiri kupata huduma pale. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunaamini kwamba tunaendelea kufikia wananchi, na vile vile pia Taasisi ya Chakula na Lishe tuna tovuti, tuna Facebook, tunatumia pia mitandao ya kijamii, tuna Facebook, tuna
Twitter,
Twitter, vyote hivyo tunatuma kila wakati, Instagram zote tunatuma taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala ya lishe.
Instagram.
Na kama hivi sasa tunaelimisha jamii kupitia vyombo vya habari.
Nakubaliana na ninyi, lakini ni taaluma ambayo pamoja na changamoto zake kwamba kila mtu amejiita hivyo na wala sio, uchache wa wataalamu wenyewe katika mahospitali mengi hawapo. Ni hali ambayo inawafanya hata wanafunzi wanaosoma wasivutwe kusomea, kwa sababu kila akizunguka hakutani na hawa watu. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na hiyo nakisi ya wataalamu wa lishe kwa sababu hivyo vipaumbele haviwi promoted vya kutosha. Yeyote anaweza akachukua.
Sasa unajua ilivyokuwa awali ilikuwa ni hivyo, lakini sasa hivi kitaifa lishe ni moja ya swala muhimu la kimaendeleo.
Sasa hivi msukumo.
Ukiangalia mpango wa miaka 5 wa maendeleo wa nchi yetu, kitaalamu wanaita 5 year development plan ya pili. Ukiangalia chini ya sehemu ya maendeleo ya kiuchumi, kuna malengo 7 yanayotakiwa kufikiwa ya kilishe. Kwa hiyo kitaifa lishe ni kipaumbele.
Kwa hiyo kipaumbele hichi kitaifa kinabidi kiwe kinafanyika kote kitaifa, kwenye halmashauri, kwenye mikoa. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi, zamani kuna watu kama alivyosema mwenzangu walikuwa wanaajiriwa na idara zingine, lakini kwa sasa wanatoka kule kwenye zile idara kurudi kufanya kazi za lishe. Na sasa hivi wale wote ambao walikuwa wanafanya kazi zingine kuna wanaweza wakabadilishwa wakatoka kule kwenye zile idara wakarudishwa kwenye idara ya lishe. Na tumeona idadi kubwa ya watu sasa hivi wakienda kusomea masuala ya lishe, wanaongezeka kila siku hapo, na mashirika sio ya kiserikali yameendelea kuajiri. Kama sasa hizi ukiangalia karibia nusu ya mikoa ina afua kubwa za lishe ambazo zinatekelezwa kwa ushirikiano na wadau wa lishe. Kwa hiyo serikali inatoa mazingira wezeshi, inatoa idadi kubwa ya wanafunzi kutoka kwenye vyuo, lakini inawezekana kabisa kweli tunaowachukua wasiwe kama wale wanaotoka kwenye vyuo, kwa sababu ni wengi pia. Lakini tukichukua dhana ya lishe kama ni suala la kila sekta, hata hapa mnaweza mkawa na mtaalamu wa lishe, anaweza akawa anaratibu vipindi hivyo na makala zile zote zinazoongelea masuala ya lishe, kwa sababu ni lazima tuwape wananchi ujumbe sahihi wa masuala ya lishe. Kwa hiyo tukichukua dhana hiyo kwamba lishe sio tu waajiriwa na chakula, taasisi ya chakula na lishe na Wizara ya Afya ama ofisi ya Rais TAMISEMI ama halmashauri, lakini kila sekta, nikimaanisha sekta binafsi, nikimaanisha vyombo vya habari, wote hawa tunatakiwa tuchukue jukumu hili kwamba maafisa hawa ni vyema tukawaajiri kwa sababu wana umuhimu mkubwa katika kuchangia kwa kushuka kwa matatizo haya katika jamii yetu.
Nikushukuru sana. Juliet, katika mfumo wenu wa kutoa elimu mnatumia mbinu gani rahisi ya kumfanya mtu aufahamu ulaji unaofaa?
Okay, mbinu rahisi ambayo tunatumia ulaji unaofaa, tuna bango kama ile hapa.
Wacha bango kititi. Ni bango.
Bango ile hapa lina makundi yote ya vyakula, sio kama linaonekana vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba ili mtu ale mlo kamili, sawa, kwa sababu watu wanafikiri mtu akiambiwa ale mlo kamili ni labda ni special. Hapana, anachagua chakula kimoja kutoka katika kundi hili hapa, nafaka, mizizi. Kwa hapa katika hili kundi la kwanza anaweza akatumia labda tuseme ugali, akatumia na maharage, akachagua labda na mboga ya majani ya aina yote ambayo labda tuseme matembele, tunda lililo kwenye msimu la bei rahisi kabisa, labda chungwa. Kwenye vyakula vyetu tunajua kwamba tunaweka mafuta. Kwa hiyo sahani yetu sasa hii inakuwa tayari na mlo kamili. Kwa hiyo ni njia rahisi ya bila kusahau maji.
Bila kusahau maji
Asante sana, bila kusahau maji. Kwa hiyo kwa njia hiyo tukiweza kuhakikisha kwamba kila mlo unaokula ni lazima uwe na mboga za kutosha na mchanganyiko huo, kuhakikisha kwamba unakula mboga za kutosha, unakula matunda ya kutosha.
na mchanganyiko huu.
Kinachotokea kwamba tunakula chakula bila kuangalia unafanya kazi gani. Chakula kinatakiwa kiliwe kulingana na kazi unayofanya, hali yako, labda wewe ni mgonjwa ama mjamzito, jinsia yako, wewe ni mwanaume mwanamke, umri wako. Kwa hiyo hayo yote unatakiwa uzingatie wakati wa kula chakula. Kwa hiyo kama ni unafanya kazi ya ofisini, tunajua kwamba kazi za ofisini zinatufanya tukae muda mrefu. Kwa hiyo tunapaswa tule chakula kidogo. Sasa unakuta mtu sasa unafanya kazi lakini kila hicho kidogo kitakutosha.
Ubongo unafanya kazi sana
Ni tofauti na mtu ambaye anafanya kazi ya mitulinga.
ya mitulinga.
Kwa hiyo lazima ale chakula kingi. Alafu kingine pia usile tu kwa sababu watu wanakula. Tunasema mtu ale milo mitatu kwa siku. Hakikisha asubuhi unapata mlo wako kamili, mchana na chakula cha jioni kula mapema. Utaniuliza mapema kwa Dar es Salaam tutakulaje, lakini angalau isizidi zaidi ya saa 2. Sasa ukiangalia katika uhalisia sasa, mtu anaenda anazunguka huko, ameenda kupita sijui wapi, amepita, anakuja kula chakula saa 4 usiku. Na hali kidogo sasa unajua kwamba unakula afu unaenda kulala.
Kwa sababu mchana amekuwa busy, hakula vizuri, ana njaa sasa usiku.
Anakula kingi afu anapanda kitandani anaenda kulala.
Anafikia kweli kweli.
Sasa matokeo yake sasa hayo yanaleta nini? Yanaofanya mtu tunalimbikiza sasa nishati kupita kiasi, ndio kunenepa.
Kiasi. Na matokeo yake ndio kunenepa. Mtu mmoja akaniambia kadri mkanda wako unavyozidi kuwa mdogo kukuzunguka ndivyo maisha yako yanavyokuwa mafupi.
Yeah, ni kweli. Na lakini pia kingine mazoezi, tufanye mazoezi. Kila wakati tujaribu kufanya mazoezi, tupunguze vyakula vyenye sukari nyingi, vyakula vyenye chumvi nyingi na kwa hiyo sasa hayo yote ya, asante sana.
Mimi nimepunguza.
Kwa hiyo
Hans, tunamalizaje?
Tunamaliza kwa kuambia tu kwamba serikali imejipanga na hili tu masuala ya matatizo yote ya kilishe, nikimaanisha utapiamlo, serikali imelichukulia kama ni swala nyeti na mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba tunaondokana na viwango hivi vikubwa vya matatizo ya kilishe. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu miaka miwili iliyopita ilizindua mpango jumuishi wa miaka 5 ambao mpango huu umejiwekea malengo kwa kila mdau mpaka vyombo vya habari vya jinsi gani na kipi kifanyike ili kuondokana na utapiamlo. Pia mpango huu umeita sekta binafsi, umechukua sekta binafsi pia na kuonyesha jinsi gani sekta binafsi zitahusika na kuchangia kwenye kutatua matatizo ya utapiamlo nchini. Kwa mfano, kwa sasa ukiangalia mafuta karibia yote yanayotengenezwa na viwanda vyetu vikubwa yameongezwa vitamin A, virutubishi, yana kanembo pale. Ukiangalia sasa hivi kuna chumvi nyingi zinazouzwa kwenye maduka yetu zimeongezwa, yameonyeshwa nembo kwamba imeongezwa virutubishi. Kwa hii ni kuita sekta, kuziita sekta binafsi zije kwa ajili ya kutekeleza masuala ya lishe. Kwa hiyo mpango huu umeweka malengo ya kushusha viwango hivi, viwango vyote vya udumavu. Tunataka mpaka kufikia mwaka 2020 tutoke kwenye asilimia 34 ya udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 tufikie asilimia 28. Viwango hivi tukivishusha hapo, ina maana ukishusha viwango vya udumavu hata vile viashiria vingine na vyenyewe vitashuka, kwa sababu kushuka kwa udumavu kunategemea sana vile viashiria vingine navyo vishuke. Hauwezi ukashusha udumavu tu bila vile viashiria vingine kushuka. Kwa hiyo kupitia mpango huu tunaamini kabisa na kuendelea kutenga rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa kazi hizi katika ngazi zote, yani kitaifa, kwenye halmashauri na kwenye mikoa, basi tutafikia malengo ambayo tumejiwekea.
Nakushukuru sana Adam Hans kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo, na asante sana Juliet kwa kushiriki nasi. Na mtazamaji, tumekuwa nao hapa maafisa kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe TFNC, Adam Hans na Juliet Shine, ambao jaribu kutukumbusha namna tunavyopaswa kula. Swala sio kula tu, unakula nini, kwa nini, muhimu sana kujua ili matokeo yawe ya kupe lishe iliyo bora. Asante sana kwa kuwa nasi. Tunakwenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet.